Jamani, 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 jamani.
Of course, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level Tz? Ni time nyingine tena tunakutana ndani ya Top Level Tz na leo tunaye Kitenge Comedian, moja kati ya brother ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye tasnia ya comedy, lakini moja kati ya vitu ambavyo vime make headline siku za usoni ni tukio lake na yeye na mtu ambaye ilisemekana kwamba yuko naye kwenye mahusiano, Beyonce wa Buza. Kuna mambo mengi sana ambayo yameendelea hapa juzi kati tumemuona Kitenge Comedian akiwa kama anatoa machozi hivi, ikilalamikiwa kama amebwagana na Beyonce wa Buza, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo tutavizungumzia. Bro, Kitenge Comedian.
Naam bro.
Bwana, umekongoloka bro.
Bana ndo hivyo, lakini sio kama watu wanavyo comment wanasema eti nimekonda sababu ya stress za mapenzi kuachwa. Hapana. Mimi na kama wiki 3 hivi na siku kadhaa, yani nimekosa muda wa kulala ndani ya kipindi hicho kwa sababu nilikuwa naandaa event yangu ya stand up comedy. Yeah.
Bwana, vitu ambavyo vinasemekana kwenye mitandao ya kijamii na hapa juzi tumekusikia kwenye media fulani hivi, kama ulikuwa kuna malalamishi ambayo yanakwenda kwa Beyonce wa Buza kama amebwagana hivi.
Sio tumebwagana, mimi ndo nimembwaga. Mimi simtaki, nimeamua tu tuachane. Lakini yeye anakwenda anazunguka kwa anasema yeye ndo ameniacha. Mimi nimeamua kumwacha na nilimwambia bwana, mimi mahusiano tena basi, yeah, kwa sababu ya tabia zake za ajabu mimi zimenishinda. Yeah.
Lakini mlikuwa mkionekana watu ambao mlikuwa mko vizuri kwenye mahusiano na vitu vingi vilikuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii wewe na Beyonce. Lakini imekuja kutokea hili swala la kuachana, kila mmoja ikiwa na inamtilia shaka kidogo. Kuna kitu gani ambacho kimesababisha mahusiano yenu kuvunjika kwa muda mfupi sana?
Yule msichana ana tabia za kitoto sana. Ana tabia za kitoto, ana tabia za kijinga, yani kiasi hata nimeshindwa kuvumilia. Sio kwamba mimi sina moyo wa uvumilivu, nina moyo wa uvumilivu, lakini nimekuja kugundua kwamba ideology yangu na ya kwake ni tofauti. Yaani fikra zangu, mawazo yangu, hizo kila kitu ni tofauti na jinsi anavyofikiria. Nilifikiria ni mtu fulani ambaye yuko mature, ambaye ni mkubwa mwenye akili sawa sawa, lakini nimekuja kugundua kwamba ni chizi tu. Yeah, basi nikaamua tu iwe hivyo. Na kuna vitu vingine ni vidogo vidogo tu, yani vitu vya ajabu ndani ya mahusiano. Lakini kikubwa ni kwamba pia ameniibia. Sasa huwezi kuwa mpenzi wa mtu afu ukamuibia, unajua. Haya, basi.
Lakini ilisemekana kama Beyonce ni mtu fulani ambaye yuko poa sana, sababu mara nyingi tulikuwa na wewe pia ukiwa ukimzungumzia.
Hakuna upoa wowote alionao. Yule ni Uganda la nje tu, lakini ndani ni mtu mwingine tofauti kabisa yani.
Labda unaweza ukatudikizia labda tatizo la nyinyi hasa hasa kugombana, labda mlifumania ama watu wengine wanachana kama hivyo, ama kuna kitu gani kiliendelea?
Sasa si bora hata ningemfumania. Kuna vitu vingine vya ajabu anavifanya ni mbele za watu. Tunaweza kwa mfano tunaweza tukaja tukakaa hata hapa, tumekaa tunapiga story tunaongea. Akamuita waiter, nipe karatasi, akaandika namba, afu akaanza kumtongoza mwanaume na wewe uko hapo hapo. Imagine mpenzi wako anatongoza mtu mwingine mbele yako. Yaani ana vitu vya ajabu. Yaani yule mwanamke sielewi yani tatizo lake. Yeah.
Bana, pole sana.
Nashukuru ndio hivyo, utafanyaje? Japo kwa watu wana comment wanasema nimekurupukia mapenzi. Mimi sijakurupuka, unajua. Huwezi kujua, unajua moyo wa mtu kichaka, eh? Huwezi kujua mtu anawaza nini. Na huwezi kumuelewa mtu mpaka ukae umsome. Ndio maana niliingia kwenye mahusiano nilikuwa sijamuelewa yule binti. Ila nishamjua, nime give up. Yeah.
Kwa sasa hivi tunafanyaje baada ya kuachana na Beyonce?
Mimi napiga kazi tu sasa hivi, ndo kama hivyo ya, namsimamia msanii wangu Paterne, ndo kama hivyo. Yeah, anafanya collabs zake, yani yuko busy sana na kazi na pia nasimamisha platform yangu ya stand up comedy. Basi maisha yanaenda, lakini mapenzi hapana.
Baada ya kuwa na Beyonce ni kwamba kuna story nyingi zilikuwa zinaendelea, kama sasa hivi Kitenge ulikuwa ni mtu wa kushine sana, ulikuwa unapendeza sana. Sasa baada ya kuachana na Beyonce tutegemee nini? Maana sasa hivi umeachana na Beyonce na inasemekana kama Beyonce ndio alikuwa akigharamia vitu vyote kwako, yani mavazi, hivi vitu vikali.
Hapana. Mimi nimekuwa nikijigharamia mwenyewe mavazi, kila kitu mwenyewe. Sijawahi kutegemea hata shilingi 100 yake. Sana sana yeye ndo ametegemea hela yangu mimi. Na yule sasa hivi jinsi anavyopendeza ni kwamba mimi ndio nampa pesa Paterne, msanii wangu. Paterne kwa huruma yake ndo anamtumia yule binti. Kwa sababu ashafanya naye kazi, anamtumia kama yani meneja yake wa zamani. Unaona, anamtumia afu yule naye anakuja anapendeza, anakuja mtaani anasema msanii yule namsimamia mimi, sijui nini, nimeshampiga marufuku Paterne. Nimwambia ukiendelea mawasiliano na huyu binti nitaacha kufanya kazi na wewe na nitakurudisha Tanzania. Ni hivyo. Lakini mimi naendelea mimi yani nitaendelea kushine kama kawaida na maisha yangu, kwa sababu nimeanza kushine hata before sijaanza kuwa naye.
Kwanza kuhusu Paterne ni kwamba alikuwa ni msanii wako wewe, alikuwa ni msanii wake yeye?
Yaani sio kwamba alikuwa msanii wangu, ni msanii wangu mpaka sasa hivi. Na yule sio msanii wa Beyonce huyo unaoita Beyonce wa Buza huyo. Sio msanii wake, ni msanii wa kwangu mimi na kila kitu mimi ndo ninayekisimamia. Ila huyu msichana ni muongo, ndo anazunguka mtaani anakwenda anasema ni msanii wake yeye, na hamna mahusiano yoyote. Yule ni wa kwangu mimi peke yangu. Yeah.
Labda hiyo ndio ilikuwa tatizo la nyie wawili kugombana.
Ni vitu tu vidogo vidogo, na hapo pia yani chanzo kikubwa cha kugombana ni kwamba mimi nilimtumia huyu Stella aliniomba hela, anataka kumtumia Paterne. Nikamuelekeza jinsi ya kwenda kuchukua zile hela kwenye akaunti yangu. Kaenda kachukua hela, kaiba, kaondoka. Kipindi hicho niko Morogoro. Hiyo ndio sababu kubwa. Lakini ukichanganya visababu vingine vidogo vidogo vya mwanzoni ndio vikasababisha mpaka tukaachana. Lakini sio kwamba Paterne amechonganisha, no, hapana. Yule ni msanii wangu na mimi ndio maana nilimchukua Stella nikasema tumsimamie huyu msanii kwa pamoja, tuinvest hapa. Ndio iko hivyo.
Kwa hiyo Beyonce alikuibia pesa
Alinichukulia hela nyingi sana akaondoka nazo, na ndio hizo ameenda kufungua biashara zake.
kama kiasi gani?
Sio chini ya milioni 28, kachukua akaondoka. Yeah.
Kwa hiyo hivi tunavyomuona Beyonce sisi tunamjua kama Beyonce wa Buza. Ila sisi hatuelewi hapa Dar es Salaam labda ni wapi, labda ametokea wapi.
Yaani yule yaya unaishi wapi? Haeleweki. Yule binti Masaki unamkuta, Buza unamkuta, si wapi unamkuta, yani haeleweki. Yaani yule mwanamke haeleweki chochote. Kwanza hata jina lenyewe la Beyonce, jina la Stella, kwanza Stella sio la kwake. Yule na jina la Kilugha kutoka kijijini kwao. Kwa kaja tu ndo na yenge na marafiki zake masista du, basi ndio hivyo. Mimi kwa kweli nimembullshit, nimeachana naye.
Lakini Beyonce ilikuwa inasemekana ni wewe ulimpola kutoka kwa Mlela. Kwa sababu tuliona kama Mlela alikuwa anamtangaza kwamba Beyonce ni mtu wake. Hii kwa upande wako unazungumziaje? Kwa sababu unaonekana kama ulidanda basi kwa juu juu hivi.
Inawezekana yule msichana alikuwa anamtaka Mlela, namzungumzia Mlela. Mimi Mlela bwana sina ugomvi naye, kwa hiyo Mlela siwezi kumuongelea chochote, afu Mlela najua huko aliko ana mahusiano yake na maisha yake, kwa hiyo siwezi kusema, nikisema nikiongea chochote nitakuwa kama namwataki Mlela. Mlela is a good man. Yuko vizuri tena tena na pia yuko vizuri na Ebitoke, kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo Mlela itakuwa kuna sababu fulani ambazo labda inawezekana labda ametoka kwako amerudi tena kwa Mlela ama vipi?
Hizo ni comment za watu ndio wanasema umempokonya Mlela, sio
Kwa sababu kitu ambacho naikumbuka ni kwamba wakumbuka mwaka jana kwenye ule ugomvi pale ndani kwenye press conference pale ni kwamba Beyonce naye alikuwepo siku zile. Alikuwepo na Mlela karibu sana. Na Mlela alikuwa anasema yeye ni rafiki yake mpenzi wa karibu.
walikuwa marafiki hivyo labda, mimi sijui.
Amerudi alipotoka.
Mimi nimeamua ku move on na maisha yangu, sitaki kumfuatilia tena huyo binti yani. Na Mlela sasa hivi tunazungumza vizuri tu sana. Ya, na hata jana tulikuwa pamoja, ya, tunakumbukana na wakiongea na Ebi ananipa simu namsalimia basi. Ya, tuko vizuri.
Kwa kitu hichi ambacho kimetokea labda kwa upande wako kwenye mahusiano haya ya mapenzi, Kitenge Comedian, kuna kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza?
Kwamba mimi napenda kurefer back kwenye maandiko, hata maandiko yanavyosema kwamba mwanamke ishi naye kwa akili. Ishi naye kwa akili sio kwamba uwe na akili nyingi au hizo mbili ulizonazo ongeza na zingine sita kwa jua, hapana. Inamaanisha kwamba kama huna akili usiishi na mwanamke. Yaani kama huna hata moja usiishi na mwanamke, kwa sababu inahitaji utashi. Na ndio maana nimeona huu ugomvi ulivyotokea juzi, sijui Shilole, picha zimepostiwa, Shilole kapigwa na Uchebe sijui nini. Mimi ninachotaka kuambia tu wanaume kwamba tuwe wavumilivu, kwa sababu kuna mambo mengi sana yanatokea kwenye mahusiano. Mimi sijawahi kuwa na experience ya mahusiano before. Yeah, ndio mahusiano yangu ya kwanza. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi kwamba tunatakiwa kuwa na utashi wa hali ya juu, tunatakiwa kuwa tusiwe na hasira za haraka, afu tuwe tunajipa muda mwingi sana wa kufikiria. Yes, ndio hiyo.
Kwa hiyo nakwambia Beyonce ndiye alikuwa msichana wako wa kwanza.
Yaani huyo ndio alikuwa msichana wangu wa kwanza. Mimi sijawahi kuwa katika mahusiano before. Na ningekuwa sina ule utashi wa kufikiria, ile subira, ningeshampasua pasua sasa hivi angeshakuwa kama punje punje za mchele, ningeshamsambaza vibaya mno. Lakini kuna muda unapata hasira, unaamua utafanyaje? Ndio huyo mtu amekuwa katika mazingira yake kwao huko, tumekutana tu ukubwani. Kwa hiyo mimi siwezi kutumia dakika 10 kumshepu tabia na jinsi alivyokuwa yeye miaka mingapi huko nyuma iliyopita. Haiwezekani.
Ulivyoingia kwake na yeye alikuwa ni kwa mara ya kwanza ndio unakutana naye ama na yeye alikuwa tayari ameshakutoa muda na watu wengine?
Kwa upande wangu mimi ndo mara ya kwanza mimi, lakini
Kwa yeye hapo yani ulivyomuona yeye.
Buza tena, ona yeye Buza, miaka 9 tayari, 80 watu wa Buza. Lakini yule bwana siri za kambi. Mimi jana kuna vitu vingi nikiongea vile mtoto unaweza ukakimbia hapa ukazima hata na nani ukaondoka. Lakini ndio hivyo, all in all, haya maisha tu.
Ama aliona utoto mwingi sana, ufundi hamna, ufundi mwingi.
Yeye mwenyewe hamna kitu pale.
Hamna kitu pale.
Beyonce hamna kitu.
Mimi mwanaume mashine, mwanaume
Bwana Beyonce bwana Kitenge Comedian anakuambia kama hamna kitu hivi. Yaani kama uko mfanyi mambo fresh hivi, au sio?
kitu bure kabisa.
Kwa sasa hivi tunafanya nini baada ya kuachana na Beyonce?
Ndio maana binti mzuri afa yupo kwenye mahusiano.
Kwa anakimbiwa sana.
Kuna shida fulani anayo.
Kwa ushikaji na Beyonce sasa hivi hakuna kabisa.
Sina ushikaji wote na yeye yani. Japo kwa msanii wetu anataka nyinyi unajua mlikuwa mnanisimamia vizuri, nisimamieni kwa pamoja. Nikasema no, hapana. No, hapana.
Ama Beyonce alikupiga hela nyingi sana hapa katikati kabla hajakuibia ile ya benki, useme alikuwa na vizinga vilikuwa vingi sana.
Licha ya kuvizinga mimi, yani yule mtoto akiona hata hela juu ya kabati anachukua anaondoka nayo. Sasa maisha gani haya? Mimi maisha hayo siyataki bana. Siyataki. Eti mwanamke wako unaacha tamia mezani anachukua afu aseme. Mambo gani haya? Mimi sitaki bana.
Beyonce wa Buza bwana na Kitenge Comedian. Lakini Kitenge bwana, kuna moja kati ya show ambazo ulikuwa umezianzisha hivi karibuni sana na kuzua maswali mengi sana, kama ni show ambayo umeikopi kwenye show ya Cheka Tu. Watu wengi sana walikuwa wakizungumzia hicho kitu. Leo tunaye Kitenge Comedian. Comment hizo nadhani utakuwa umezipata. Kwa upande wako unaweza ukazungumziaje hichi?
Hizo comment nimeziona sana sana, mostly watu wanatupambanisha. Lakini ninachoweza kusema kwamba sisi hatupo kwa ajili ya mapambano. Mimi Koi mshikaji wangu. Mwenyewe platform ya Cheka Tu ni mshikaji wangu. Na nilianza comedy, yani kitu kizuri kwamba mimi nasafiri natoka Morogoro na kuja huku kuanza kufanya stand up comedy. Stage ya kwanza nimeperform naye yeye, na aliperform kama comedian. Ni mwanangu na tuna share experience na nini. Kwa hiyo hakuna mashindano. Sema watu wanashindanisha kwa sababu kuna vitu wanaviona kwangu kule wavioni, kuna vitu wanaviona kule kwangu wavioni, na kuna vitu ambavyo navifanya wanasema hichi ni kizuri zaidi. Unajua watu ndio wanatutia kwenye competition. Lakini hapana. Ila kikubwa zaidi sisi wote kwa pamoja tunaikuza hii industry iende juu, na pia kuna vitu vingi vingi ambavyo ni vikubwa kwenye hii industry ya stand up comedy hapa Tanzania. Nataka kuvifanya, tayari nimeshaanza kuvifanya. Nilisema nitafanya show kwa ukubwa na ndio yangu ya kwanza hapa Dar es Salaam, lakini nimeifanya kwa ukubwa. Hakuna mtu nimekwenda kumforce kuja sijui ni nini, hapana. Mimi nilisema tu kwenye mitandao, watu wanatuangalia, watu wakaja wakajaa pale. Yes. Kwa hiyo pia nitakuwa niki introduce sura mpya. Mimi kila show utakuja utaona tu watu wakali wakali wanakuja wakali wakali hivyo. Yaani mimi nampa nafasi kila mtu aje aoneshe alichokuwa nacho. Kama majina tayari tumejitengenezea na watu wengine pia watengeneze majina wapate pesa. Unaona? Na pia nitakuwa na ruhusu wachekeshaji kutoka nje ya Tanzania kuja kuonesha pia walichonacho, tuna share, unajua kwenye soko la pamoja. Tutafanya tours nyingi. Yes. Kuna Wakenya wananisupport mimi sana. Yeah, na kama unakumbuka siku alikuja mimi ndo nilimuhost. Eric Omondi, sio akina Salvador wa Uganda, sio wengi wakina Angel Campe wa South Africa wananisupport. Kwa hiyo alishasema wako tayari kuja kufanya kazi na mimi kwenye hii platform yangu.
Tumeona watu ambao mnafanya hizi show, MC Pilipili, Cheka Tu, na wewe tena umeingia kufanya hivyo, lakini hawafiki yale matarajio ambayo watu wengi wanatarajia kufika kama ambavyo wanafika kwenye church show ya pale Kenya. Hamfiki matarajio kama yale ambayo watu wengi wanatarajia. Hii kitu gani ambacho Kitenge umepanga kuja nacho ambacho kitakuwa tofauti na anachofanya Pilipili na anachofanya Cheka Tu?
Utofauti mkubwa ndio kama mimi nilivyokuja ambavyo nimekwambia. Hata ukiangalia ufanyaji wangu wa show ni tofauti. Alafu kila mtu ana malengo yake. Huenda wao hawataki kwenda nje. Yeah, huenda wao hawataki kwenda nje. Lakini mimi malengo yangu ni kuibeba hii kwenda nayo nje. Na naweza nikakupa mfano. Kwa Tanzania hapa mimi ndio comedian pekee ambaye naongoza kufanya shows nyingi sana za nje. Stand up comedian pekee ambaye naongoza kufanya shows nyingi sana za nje. Hata ukiangalia Kenya nishafanya mishow mingi, yani haipungue hata 20. Uganda nishafanya. Nilikobakia ni kwenda Rwanda, South Africa, Nigeria, huko ndo kuna masoko yetu. Unaona? Sasa sitaki niende peke yangu, nataka niende na watu. Unaona? Kwa hiyo vitu ambavyo navisema nitavifanya tayari nimeshaanza kuvifanya kwa vitendo. Yes, ni hilo. Mimi napenda kufanya kwa vitendo zaidi bro kuliko kuongea. Yeah.
Kwa hiyo corona ndio hivi imeenda kukata. Kwa hiyo tunaambia nini mashabiki kuhusiana na hiyo show yako ambayo ina?
Kwamba mashabiki nahitaji support yao kubwa sana, na pia wajiandae kucheka na kucheka na kucheka zaidi, kwa sababu ndio kwanza tumeanza. Watachekeshwa na kila mtu ambaye anawafaa. Mimi nawaletea kilicho bora zaidi. Mimi nimeanza kufanya comedy muda mrefu sana. Kwa hiyo najua wanataka nini. Kuna watu nimewaintroduce pale, videos soon tutaanza kuzipost, watajua ndio ni kweli. Sababu kuna content za watu, kuna vichekesho vya watu vinatakiwa viwafikie watu, lakini watu walikuwa hawajui au wachekeshaji walikuwa hawajui jinsi gani wanaweza wakawafikishia. Kwa mimi nimeshatengeneza jukwaa, uwanja, watu wanasimama pale wachekeshe wengine wawaone. Kwa hiyo Naleta kitu ambacho kilicho bora zaidi na kikubwa zaidi kwa ajili yao. Yaani hawatojutia kunisupport.
Yeah, hiyo itakuwa inaruka kwenye YouTube ya Kitenge ama kuna TV yoyote ambayo itakuwa ime.
Kwanza tunaanza katika YouTube yangu mimi mwenyewe kwa sababu platform yangu inaitwa Da Comedy Live, Dar es Salaam Comedy Live. Si kwamba tutakuwa ni Dar es Salaam peke yake, no, hapana, tutakuwa tukitoka kwenda tena mikoani kwa sababu hii Da Comedy Live ina comedians kutoka Arusha, kutoka Mwanza, akina Madirisha au Arusha kina Willard, unaona? Ya kina Nkorich wanatokea Arusha, unaona? Hapa kuna Joseph Nalimi, wapo comedians wengi sana. Tuna touches mpaka za Kinigeria. Kuna mtu akisimama hapa unasema ni Mnigeria, lakini kumbe ni Mbongo. Yaani tunatengeneza hivyo vitu unique, unaona? Yes. Kwa hiyo itakuwa inaruka kwenye YouTube channel yangu na pia nimeshapata proposal kutoka katika sehemu platforms tofauti tofauti, TVs na pamoja kuna application na zenyewe. Wameshaniambia tunaiomba hii show. Yaani imagine show ya kwanza lakini tayari nimeshaanza ilete huku, ilete huku, ilete huku hivyo. Kwa hiyo tutatangaza inapatikana wapi.
Okay, tukiacha kuhusu hilo ni kwamba hapa karibuni tuliwahi kusikia kwamba Ebitoke kama analalamika hivi kama kuna umekula hela zake nyingi sana. Yaani ni swala ambalo lilikuwa likimake headline kwa kweli, kama Ebitoke analalamika sana kwamba umekula sana hela zake. Leo tunaye Kitenge comedian ambaye unasemekana kwamba ni ndugu yako Ebitoke. Hii malalamiko ya Ebitoke kwa upande wako ambayo yanasemekana kweli yapo, kwa upande wako unaweza ukaizungumziaje hii?
Yale tulishayasolve kifamilia tukakaa nayo sawa yani. Yeah. Lakini moja ya vitu vilivyosababisha mpaka ikawa hivyo ni huyu huyu Stella ambaye sasa hivi sipo naye tena. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Yeah, tushayasolve, tuko pamoja, tunaishi pamoja kama kawaida, ni ndugu yangu. Kwa hiyo yeah, no way out.
Kwa mzee uko unapita na mpunga wa sister.
Hamna swala hilo.
Ukiacha wallet kidogo, pochi kidogo, unafungua unaangalia.
Sina tabia za Stella mimi. Sina tabia za Stella mimi. Yeah.
Hela Ebitoke ulikula kama bei gani?
Hamna. Hiyo tulikuwa tunafanya kazi pia. Kila mtu anapata hela yake tunagawana. Ni tofauti tu na ndugu kwamba wewe bwana hela yako hii, hela yangu hii. Haya. Iko hivyo. Mimi nichukua tu hela yangu. Nichukua hela yangu.
Sasa iweje Ebitoke alikuwa analalamika kwamba wewe hela yake unapita nayo mzee?
Tushaelewana sasa. Mbona anarudisha mambo ambayo yashapita bwana, wewe vipi huyu?
Bwana, hiyo si tunataka kuisikia vizuri sababu tulikuwa ina happen sana kwenye Instagram, mitandao mingi ya kijamii.
Tuligawana tu hela zetu, akachukua za kwake na huyu. Sinajua mama swala mkikorofishana hasira kuzungumza. Yeah, ilikuwa hivyo. Lakini maisha yanaendelea bana.
Kwa sababu mwaka jana ulikuwa tunaona kama ule uchawa ile kufuata ugongoni kwa umezidi sana, ulikuwa unazinyemelea nyemelea vizuri hivi.
Hamna yale maneno. Unajua ndio sasa nimesema yamepita kwa sababu hata Mlela ashaniita mimi mbeba pochi, sijui nini kwamba nabeba pochi ya dada. Kweli pochi ya dada ina hela nyingi, kwa hiyo mimi nikaa naibeba. Sasa kwa hiyo watu wakawa hawapendi. Lakini hayo yashapita. Hata hao walikuwa wanaongea wengine tushakuwa marafiki. Kwa hiyo sitaki kuendelea kuwa snitch. Nitaonekana mimi snitch.
Kitu ambacho nakiona sasa hivi ni kwamba Kitenge sikuoni sana ukiwa na Ebitoke, ama ndio itakuwa baada ya mambo mengi sana kusemekana ni kwamba kama mtakuwa mmejitenga hivi, kama mmoja anafanya mishe zake kivyake.
Tuko pamoja. Tuko pamoja. Simuona kafano kama mimi nilikuwa nasimamisha platform ya stand up comedy. Ebi ndo amenisupport kwa kila kitu mpaka imefanikiwa hapo. Kila kitu amenisupport mpaka siku naenda kwenye event tunaenda alikuwepo, unaona? Lakini kuna vitu ambavyo tunaviangalia hata sisi wenyewe. Mimi mwenyewe pia na uwezo wa kufanya kitu. Kisije kikafanyika kitu akasema huyu kitu kimefanikiwa kwa sababu ya nguvu ya Ebitoke. Ebitoke huyo, huyu si anabebwa tu na dada yake, ama swala hayo ndio sitaki. Akaniambia no bro, you just do it. Nimefanya kweli, kime blow out, kimeonekana, unaona? Lakini Ebi yuko nyuma yangu. Popote nitakapoenda yuko nyuma yangu ananisaidia, yeah.
Yakuwa maneno yalikuwa yanasemekana kama kweli uko unabebwa na Ebitoke.
Sasa jamani, sasa hata show ya juzi nimebebwa. Mmemuona Ebitoke kachekesha hapa. Mimi nimeua. Tokea show inaanza mpaka inaisha naua. Inafika mpaka kipindi yani pale mpaka jukwani hata nikikohoa watu wanacheka. Unaona bana, mimi mbaya, sio mtu mzuri.
Wewe bwana mfuatiliaji wa Top Level Tz, nilikuwa napiga story na Kitenge Comedian, vitu vingi sana amezungumza. Swala la yeye na Miss Buza, ni kweli kwamba sasa hivi wameachana, na yale machozi ambayo alikuwa akilia sana Kitenge kumbe ni ya kweli. Lakini pia kitu chingine ni kwamba yeye na Ebitoke, isemekana kwamba Ebitoke hapa karibuni alilialia sana kwamba Kitenge alikula mpunga wake mwingi sana, yani alikuwa kama akimdhulumu hivi dada yake akipita nao mpunga. Amezungumza kwamba ilikuwa ni kweli, lakini sasa hivi mambo ameyasolve. Lakini kitu chingine pia ni kuhusu komedi yake ambayo amekuja nayo, ni issue yake ambayo ilikuwa inasemekana kama alikuwa akikopi hivi kwa cheka tu. Kwa hiyo pia ameweka sawa kwamba kitu kama hicho ni sawa, lakini upinzani ni lazima uwepo, mradi asiweze kukaa mmoja peke yake, au sio?
Yeah, ndio. Yeah.
Bwana Kitenge, mimi naweza kusema kama asante sana kwa time yako.
Nashukuru sana kaka. Asante.
Mashabiki tunawaambia nini?
Nawaambia kwamba waendelee kunisapoti mashabiki wa Top Level TV, nashukuru sana, ni bila nyinyi nisingekuwa hapa. Asanteni sana.
Endeleeni kunifuatilia vizuri Instagram katika account yangu ya Kitenge Comedian, kuna updates nyingi nitakuwa naziposti sana, ila nashukuru sana kwa support mnazoendelea kunipa na pia hata comment zenu huwa nazisoma. Comment zenu huwa nazisoma. Kwa hiyo mimi nashukuru. Hata wale wa mapovu wananijenga pia. Yeah.
Bwana, asante sana. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidoni, mnyama mkali. Asante.
Chi. Jamani, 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 jamani. Mungu Baba we tusaidie, tushike mkono tusonge. Watanzania tusikate tamaa, tupige magoti tuombe.
Wananiita mbunge mtarajiwa, ama ukipenda basi nite Mshua Master. Bwana, mimi Kingwendu lile bwana, naangalia sana Top Level TZ.
Heno heno kwa raha zangu. Thank you my friends.
Umetisha sana.